Kanga na Kristo au wakataa. Ukiamua ni Kristo, wacha kuwe Kristo. Usichanganye Kristo na wakaa. Itafanya utakuwa mtu wa kuyumbayumba, utakosa kuwa na mwelekeo. Amua kama ni Kristo awe Kristo, na ujue ya kwamba anaweza, naye atakuwezesha. Sauti nyingi ambayo mmesikia, tunataka leo mtoe kwa masikio yenu, usikie sauti ya Yesu. Tushike mtumishi wa Bwana mkono.
Injili ya Yohana 2, dakika 5 tu tunafundishana. Kama tumepata tusome kuanzia 11.
Yohana 2 mstari mdogo tunaanza 11. Mwanzo huu wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku nyingi.
Bwana asifiwe. Mnaona ishara ambayo Yesu alifanya ilifanya wanafunzi wake wakamwamini. Na walipomwamini walikaa na yeye, hawakuhangaika huku na huku, walikaa na yeye. Bwana asifiwe. Sasa nyinyi vile mmeamini ya kwamba Faith Believers ni kanisa ya Mungu, mkae mtulie kwa kanisa, na Mungu wa amani atawasaidia, atawapigania. Msifadhaike katika imani. Haleluya. Kwa sababu ukiamini kitu huwezi tena kuwa na tashwishi.
Yes.
Unaamini tu kabisa. Sasa nyinyi ambapo nashiriki kwa hii kanisa, hii kanisa Mungu aliwapea nyinyi. Na vile aliwapea nyinyi, nyinyi ndio wa kujenga, nyinyi ndio wa kufurahi, nyinyi ndio wa kuleta washirika. Muache kuchukiana. Najua hata ukiwa hapa na unachukiana na mzee ama na mama, ukifika kanisani sura ingine. Ukitoka ukienda nyumbani sura ingine, utakuwa Mkristo ambayo haupendezi Mungu. Bwana asifiwe. Kristo wako uanzie kanisani mpaka nyumbani. Unaanzia nyumbani ukikuja kanisani. Kuna watu hapa hata nyumbani hawasalamiani. Kuna watu hapa nyumbani hawakuli pamoja. Kuna watu huko nyumbani kila mmoja tu anakasirika na mwingine. Tunawacha leo kwa sababu nataka kwenda kwa meza ya Bwana, lazima tujitakase. Tukue na roho safi. Ndio tukienda kwa meza ya Bwana Mungu atubariki. Haleluya.
Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu, akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo.
So Yesu alitembea akaenda kanisani. Akakuta watu kanisani badala ya kuhubiri, badala ya kushiriki, badala ya kutubu, wamekaa tu kwa fitina, wanafarakanisha kanisa. Mwingine akiimba, mwingine hawezi imba. Wakitoka hapo wanaongea ushuhuda ya uongo, wanakuja kanisani kuuza vitu kwa kanisa, kuuza vitu yani kukuja na dhambi. Haleluya. Si watu wamesema vitu, dhambi ambayo unakutanga nayo kila siku kanisani ndio inaleta shida. Tunasoma Yohana hapo hapo tu 1 mstari wa 12 tukiendelea. Sasa hapo kila mtu si unajijua, jirekebishe leo, utembee katika njia ya utakatifu.
Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
So unaona wote ambao wamekubali wakaokoka, Mungu atawafanya kuwa watoto wake. Nani kama si nyinyi? Atawafanya kuwa watoto wake wote waliokubali wakaokoka. Mungu aliwafanya kuwa watoto wake. Sasa nyinyi ni watoto wa Mungu, na vile Mungu amewafanya kuwa watoto wake, ni lazima mkae katika upendo. Kitu cha kwanza kwa Mkristo ni kuwa mtu wa upendo. Kitu ya pili kuwa mtu wa kujitolea. Kujitolea kwenda kwa kanisa, kujitolea kwenda kwa maombi, kujitolea kujua pastor yako ataendaje nyumbani, kujitolea kuja kwa assembly, yaani unajitolea. Hiyo ndio Ukristo. Bwana asifiwe.
Bali ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili.
So unaona sisi tumezaliwa kiroho. Hatujazaliwa kwa mapenzi ya mwili. Mapenzi ya mwili ni mama zetu alienda kule matana tukutusahau. Lakini leo unaona tumezaliwa kiroho. Na hiyo kiroho ndio inafaa pia iingie ndani yetu sisi tena tusae wengine. Tuwalete katika msalaba na njia ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa kama nyinyi ambao mmebatizwa mkiwa watoto wadogo, si vizuri kufika kiwango umefika youth sasa unakeuka.
Unaanza kufanya tu vituko kama si Mkristo. Lazima uendelee na unyenyekevu na kuheshimu Mungu. Na watu wazima ambao wamebatizwa, lazima ujichunge, utembee na Wakristo wenzako.
Yes.
Kwa sababu ukitembea na watu wa nje watakutoa tena kwa njia wakurudishe nje. Na kama umebatizwa kwa maji, alafu ujichanganye urudi kwa pombe, ndio unaonaga watu huku nje wameruka kichwa.
Yes.
Haleluya. Ndio unaonaga watu huku nje wanatembea bila nguo. Walienda kucheza na neno la Mungu. Wanafikiria wanajaribu, kumbe wanajaribu. Usijaribu neno la Mungu.
Amen.
Kama umeokoka na umebatizwa, ni kuenda tu mbele na utakatifu na Ukristo. Na ukishikana na wale ambao wameokoka kama wewe, ndio utafaulu. Lakini ukianza kurudi kwa marafiki wako wa kitambo, ati baba, nasikia tu ulibatizwa, wanaanza kufanya mzaha. Wakati wanaanza kukucheka cheka wakifanya mzaha, utajikuta wamekupeleka umerudi mahali umetoka. Na si vizuri kurudi kwa dhambi, ni kuenda mbele.
Yes.
Haleluya. Ni kuenda wapi? Sasa wewe kama mimi vile nilikuwa nakuja hapa, ningetembea hivi, ningekuwa nimefika kweli? Naangalie nyuma penye, mpaka lazima niangalie penye naenda ndio nitembee vizuri. Lakini nikiangalia nyuma nitatembea vibaya.
Yeah.
Na unakuta hata saa hii wamama wako hapa na wazee. Wazee walifanya mambo kitambo walisahau, lakini mama bado ameweka hiyo chuki. Bado ameweka hiyo chuki kwa roho yake, kila siku anakumbusha mzee, ulinifanya, hiyo ni mama ambaye hajatubu.
Yes.
Huyo mama bado hajakombolewa.
Yeah.
Ukikombolewa, mambo iliyopita unawachana nayo, unaanza kutazamia mambo ambayo iko saa hiyo. Wakikuletea chakula yenye tulipika, hata wacha nisiende mwaka jana, mwaka huu tu tarehe 1, wakuletea hapa nyama ukule, utakula?
Hapana.
Sasa wakati unakumbusha mtu mambo iliyopita, ni kama unachafua roho yake. Haleluya. Na tena kama ilikuwa pepo ndio linamsukuma, unaamusha hilo pepo.
Yes.
Unaliamusha linaamuka. Kwa hivyo ni vizuri leo tutubu, tusahau. Sibali mna bako la balio.
Ndio.
Hata undi ni buyengo ndo undi ndo undi. Si wako? Ama wako? Ama pengine ni nani hapa? Kuna watu tu.
Wako.
Bwana asifiwe. Ama kuna watu kama hao hapo?
Wako.
Wabadilike leo.
Yes.
Waje kudanganya wameokoka na hawajaokoka.
Yeah.
Wewe hata unafika kwa nyumba unalala umekasirika, umekombana, hata uone maono.
Yeah.
Unaona tu mashetani. Watu waliokufa tu ndio unaona. Haleluya. Kwa sababu wewe mchana hata Wakristo wenzako wakipita, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia tu mzee, ama wewe mzee ukiangalia tu mama, basi ile furaha inafanya nini?
Naisha.
Unakeuka sura. Hiyo ni makosa. Mungu hapendi namna hiyo. Mungu anapenda Ukristo wa ukweli, sio wa unafiki. Wangapi ni wanafiki hapa? Haleluya. Wanafiki ni wangapi? Wanajifanya tu kanisani, wako sawa, hata wanaweza imba waruke, waanguke, wapokee roho. Lakini wakifika nyumbani, hata jirani peke yake kumsalamia kwa sababu walikosana, tawe. Haleluya. Wako hapa? Hiyo sio wokovu. Sasa hawajakombolewa bado. Tuendelee.
Wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Si unaona? Tulimuona Kristo tulipookoka, naye akakaa kwetu. Nasi tumekuwa wana, naye amekuwa baba. Haleluya. Nasikia hiyo maandiko?
Yes.
Sisi ni watoto na yeye ni baba. Kwa hivyo anatulea. Kama anasema turoke, turoke. Kama anasema tusiroke, tuache.
Yes.
Kama anasema tuibe, tuibe. Kama anakataa, tuache. Maana yeye ni baba. Sasa tunafuata yale anatuambia. Na yeye anatuambia iko kwa maandiko. Wewe umesoma wapi wanasema ati watu walewe sana pombe?
Hakuna.
Bwana asifiwe. Hapa mahali penye umesoma wakasema ya kwamba tunataka sasa watu wasisalamie watu.
Hakuna.
Hakuna.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Wale wenye wameandika kwamba kama wewe ni mzee utalala rumu yako, mama rumu yako. Umesoma hapo?
Hakuna.
Hata kama wewe ni mzee unatembelea kwa fimbo na bado uko na mzee, huyo ndio mzee wako.
Yes. Yeah. Yes.
Huyo ndio bibi yako Mungu alikupa.
Yeah.
Mnasumbua. Ambia mwenzako mnasumbua. Mtabadilika ama mbadilika? Mtabadilika. Haleluya! Mwenye aseme amen ako wapi? Haleluya! Tunabadilika.
Yes.
Maana leo ni siku tofauti.
Amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye aliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa.
So unaona anasema tulipokea neema juu ya neema. Maana yeye Kristo alipotuita, alituita akatusamea dhambi, akatuokoa.
Amen.
Mbona unarudi kwa dhambi? Unarudi rudi kwa dhambi nini? Si uende mbele.
Yes.
Ama hujasikia nimetoa wimbo juzi, sisi tuende tu mbele.
Nimesikia.
Bwana asifiwe. Mambo ya kurudi nyuma iliisha na wakati.
Yes.
Saa hii kitu ambacho kilibaki ni kuenda mbele, maana tujui utaitwa lini.
Yeah.
Na wewe bado unayumba yumba, bado unachukia wenzako, bado unafanya vituko, alafu kengele ipigwe.
Yeah.
Si utakuwa tu bado umesimama katikati, ujui uende huku uende huku.
Yeah.
Tusimame imara na tujiweke kwa maombi kila wakati.
Amen.
Na Mungu atatusaidia.
Amina.
Eh?
Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Mungu ni roho. Na ukingoja, ukiona sisi watumishi wa Mungu na tuchukua kawaida. Sasa we utaona Mungu saa ngapi?
Hakuna.
Na Mungu ako ndani yetu.
Yes.
Maana yeye ni roho na ametutuma sisi.
Amina.
Tukiwaonya mkisikia, mmesikia Mungu.
Amen.
Tukiwaonya mkikataa, mmekataa sauti ya Mungu, sio sisi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa nataka kila mtu mahali penye uko ujiangalie. Kuanzia leo, kama ulikuwa mwizi unawacha. Kama ulikuwa muongo unadanganya wazazi, ama wakikutuma unakataa, utawacha. Sasa ubadilike, hata waone maana ya wokovu, maana ya ubatizo. Ubatizo unajua unakufa na Yesu, unafufuka na yeye. Hiyo inamaanisha tabia yako ya kitambo inawachwa kwa maji na unarudi na mambo mapya, matendo mapya. Sio urudie ile tabia, utakuwa umekosea kabisa. Haleluya. Utakuwa umekosea. Alafu tunamaliza na watu wa hasira. Kuna watu wengine wako na hasira, hasira mbaya. Yaani kama amekasirika hata anaweza kataa kuja kanisani, anaweza kataa kukula, anaweza kataa hata kuomba, anaweza kataa sijui.
Yes. Yeah.
Hasira ni pepo mbaya. Linakwambia tuende ujiue, hakuna haja ya kuishi. Unajua pepo la hasira na liko na tabia hata naweza kwambia enda bomoa hiyo kanisa. Bomoa. Bomoa hiyo. Yaani pepo la hasira ni mbaya sana. Kama uko nalo unafaa kutubu na kufanya nini? Kuacha. Haleluya.
Haleluya.
Wangapi wako na hilo pepo la hasira? Hakuna? Pepo nitakuombea, nitawaombea. Sababu ni Roho wa Mungu anasema nitawaombea, Mungu awasaidie.
Amen.
Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi si Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka wanenaji juu ya nafsi yako. Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyo nabii Isaya.
Dola. Nyosheni njia ya Bwana. Kama nyinyi ni watu wazima mmefanya maneno mabaya mingi, tubu saa hii. Mungu amekupea muda ya kutubu na kulilia roho yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu anasema kila mtu anyoshe njia yake. Ingira hiyo wama yokorra.
Kama mimi ni vile hata wewe ukitembea hivi, alafu unafika mahali ulikuwa unaenda hapo na unaanza kuenda hapo, si umepotea mwenyewe?
Yeah.
Si unajua tu ninapoteanga nikifika mahali fulani, ama hujui wewe mahali unapoteanga ukienda?
Yes. Najua.
Haleluya! Sasa kila mtu umejua unapoteleanga wapi.
Yes.
Eh? Kweli tunakupenda, unatembea tu vizuri kanisani, lakini kuna mahali huwa unapotea.
Yes. Yeah.
Kukombana, unaweza kombana mpaka ukose usingizi.
Yeah.
Hiyo ni njia, yaani wewe unakuwa tu vizuri, lakini unafika mahali unapotea, unaingia kwa ukombi. Bwana asifiwe. Na hiyo ukikombana, utakombana mpaka uongee mambo yenye hakuna,
Yeah.
na hiyo mambo yenye hakuna itakufanya hata ukose amani katika moyo wako. Haleluya. Sasa hasira haifai kwa Mkristo. Watu ambao wamebatizwa hawafai kuchukiana ama kutenda kitu chochote ambacho kiko kinyume na maandiko. Lazima ufuate tu maandiko. Haleluya.
Haleluya.
Najua watu wenye wamekesha sasa wanafanya hivi. Ndimwa kama muimbanga mwakola kumbe. Haleluya. Kila mtu apige makofi. Unajua mimi penye nahubiri watu wako tu active. Wako tu, wako active.
Amina.
Sasa nyinyi mkawa mko hivi, ona. Laela wanakuwa hivi. Lakini niko karibu kumaliza. Haleluya.
Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua nyinyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alikuwako Yohana akibatiza.
Alafu leo mmebatizwa. Na vile mmebatizwa, kuna watu wenye watawauliza nyinyi hamna akili. Mmeenda kubatizwa. Oh, sasa ndio mmeharibika. Mmeenda kubatizwa kwa nini? Lakini hapa Yohana anasema watu walipobatizwa kwa maji, pia Mafarisayo waliinuka.
Yeah.
Wakaanza kuambia mbona mmekubali kubatizwa?
Yes.
Haleluya. Hata nyinyi watu wakiwauliza hivyo mseme sisi tumebatizwa kwa sababu tulijitoa, tunataka kubatizwa. Na ukisema hivyo shetani anatoroka anaenda. Ambia mtu mimi nina maisha yangu. Kwa hivyo hiyo ndio maisha nimeamua.
Amen.
Wewe uko na yako. Kwa hivyo usikuje kunilazimia kufuata maisha yako. Na hii boma iko na baraka. Kwa sababu kanisa kujengwa kwa boma yako ni baraka kubwa kabisa. Kwa hivyo muipokee kwa imani na muingie wote na muombe pamoja, maana hii ni baraka yenu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukipata kama mama Nora ndiye analeta shida, tunachapa mzee, kwa sababu nataka nyinyi mkuwe mbele na sisi tuanze kuwapata mbi.
Ndio.
Haleluya. Wasiji bali baba hawa ni wakina Vitalia, wakina Esther, mnashikana nao na mnafanya kazi ya Mungu na mnajenga kanisa ya Bwana. Haleluya. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na nyinyi mkiwa na umoja mnaweza fanya mambo mazuri. Mnaona mpaka tumewapea kila siku mtakuwa mnabatizwa huko. Mbare sana la nyongo. Haleluya. Nafikiria nitakuta tu ng'ombe imefungwa hapo sababu kupewa mtakuwa mnabatiziwa hapo. Sasa tunataka tuanze kuomba tena harusi.
Yes.
Haleluya. Mungu asaidie hata hapa mtu mmoja akitoa afanye harusi. Haleluya. Hiyo ndio mnafaa kupewa na mshukuru na mshike. Kwanza mtu kenyira rangite maji ni.
Yes.
Alafu hao wengine wafuate. Kwa hivyo Mungu akusaidie, akuongeze miaka, ukue mzima, uende kwa maji.
Amen.
Haleluya. Maliza hapo alafu tuachie hapo. Mbona lakini
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuja mbele yangu.
Bwana asifiwe. Yesu Mkimuona mseme amechukua dhambi zenu, mmebaki bure, sasa nyinyi ni watakatifu, mko huru. Mpaka mundu kulola hata kama umepitia alafu kudhania. Watu wangapi wanapenda kudhania kwa hii kanisa? Mnajua kitu ambayo inaitwa kudhania? Eh? Yaani mimi nikiona tu Violet, hebu kuja Violet. Nikiona tu Violet, naanza kumdhania. Unaona huyu Violet? Siku hizi hata hana haja na Faith Believers. Violet mpaka ako kando kabisa. Nadhania tu. Jumapili Violet anakuja kanisani. Kudhania mtu. Wacha mtu mwenyewe matendo yake itamweka wazi. Lakini usiwe unadhania mtu. Enda. Mtu anaweza kuwa pengine ako na shida zake. Haleluya. Hizo shida zitamfanya kuwa mnyonge. Na hiyo unyonge itamfanya akose kuja wapi? Kanisani. Sasa usimdhanie, unamwekea tu mambo yako ya kudhania. Haleluya. Yaani unamdhania tu, ile naona tu huyu pastor. Na karani hawako vizuri. Siku hizi wanaongea sana na pengine wanaongea mambo ya kumaliza hapa, tuweka hapa tiles, madhabahu iwe mzuri. Sasa kuna vitu zingine tutawacha mambo ya kudhania. Si ndio? Ama tutawacha?
Tutawacha.
Mimi naona mko na hiyo sana. Ama ni uongo?
Ukweli.
Eh?
Ukweli.
Ni ukweli ama Roho wa Mungu anadanganya? Kudhania dhania. Oh, hiyo tuachane nayo, tuende mbele. Na tujiweke bidii kutubu na kuomba. Tusimame. Katika jina la Yesu, na asante kwa ajili ya neno lako. Waliosikia kila mmoja wabarikiwe. Roho shetani kuwafunga, Yesu ondoa. Yesu mkombozi nimeomba.
Kile kilikuwa kimekificha ni chako upokee katika jina la Yesu. Usiende kufanyiwa operation. Chukua imani ya kusema napona, na unapona katika jina la Yesu. Haleluya. Umefungwa miaka mingi, hata umefungwa ukisema utajenga mwaka huu, shetani analeta mambo unakosa kujenga. Umekaa ukiimba kujenga, ukiamini Yesu Kristo, ukiamini vile aliponya huyo bubu. Leo unatoka hapa na unaita bishop, atakuja kuweka msingi na utajenga, kwa sababu yeye ndiye amesema, na yeye akisema anatenda. Haleluya. Unaombewa tena, unarudi kwa mambo ya wakanga. Wakanga na Kristo hawapatani. Ukiamua ni Kristo, wacha kuwe Kristo. Usichanganye Kristo na wakanga. Itafanya utakuwa mtu wa kuyumbayumba, utakosa kuwa na mwelekeo. Amua kama ni Kristo awe Kristo, na ujue ya kwamba anaweza, naye atakuwezesha. Sauti nyingi ambayo umesikia, tunataka leo utoe kwa masikio yetu, usikie sauti ya